العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. العلم ضياء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمشايخنا ومن علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه أو أساء إليه وخاف بشفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ndugu wa Kiislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tunamuomba Allah Jalla Jalalu ajalie mwanzo wetu huu ni wa kheri, na atuendeleze katika kheri na atuhitimishie kwa kheri. Ajalie kheri na fadhila zake apate shekhe wetu kwanza aliyekuwa mtunzi wa hichi kitabu, Fadilati Sheikh Samahatul Walid Sheikh Ahmad Al-Khalili Mufti As-Sultana. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa jitihada yake ya kutunga kitabu hichi na wale wote ambao walikuwa ni sababu mpaka kufikia hapa. Na sisi inshallah namuomba Allah kwa fadhila zake atupe kheri na baraka za mashekhe, na vile vile atupe kheri zake Allah Jalla Jalalu ziendelee na tuweze kuhitimisha hichi kitabu kwa kheri. Tuliwahi kusoma utangulizi wa awali ambacho kitabu hichi kimebeba jina Nidaul Haqqi, wito wa haki, ila kulli man kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Kitabu kinaitwa Nidaul Haqqi ila kulli man kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Ni wito wa haki kwa kila ambaye aliyekuwa na moyo wa kusikia, ana moyo wa kufahamu, ana moyo wa kupokea maneno ya kheri na kutupilia mbali taasub za kimadhehebu, na akatizama haki na akaifuata, na ile iliyokuwa batil akaiepuka. Kwa hiyo wito huu ni wito wa haki, na tutaona shekhe jinsi gani jitihada aliyoifanya kwa kufanya istishhad kupitia misingi mikuu ya dini, kupitia Qur'an, as-sunna sahiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijmaa ya wanazuoni na kadhalika, na nukuu tofauti ambazo tutabahatika kupita nazo kwenye hiki kitabu. Kitabu kwa kweli shekhe amelahidh na ameona kuwa katika mazoea tuliokuwa nayo wanadamu, kwa kweli tuna mambo mengi ambayo yamekuwa kama ni utamaduni wetu, lakini kwa kweli unapingana na sheria, tena kwenye majal tofauti, yani kwenye maeneo tofauti ya maisha yetu, kuanzia imani, kuanzia ibada, kufuatiwa na ibada, miamalati na mengine mengineyo katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaweza tukasema hii ni sehemu ya hatua ya kusahihisha na wanadamu kujirudi nafsi zao na kujipitia. Na huu ni wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, yani Mja mwema ni yule ambaye anaifuata maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo Qur'ani tumeambiwa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Na Qur'ani imesema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kwa hiyo mwanadamu kujihesabu nafsi yake na kujipima matendo yake ni jambo la kheri, na kutizama kule akhera anakoelekea. Na haki ni haki tu, hata kama aliyekuletea pengine wewe hufanani naye kwenye dhehebu, lakini Uislamu haukuja kwa lengo la madhehebu. Na mashekhe wakubwa wakubwa, mashekhe wa kheri sana kwa upande wa ibadhi na kwa upande wa madhehebu, watu waliokuwa wametaharrar na kuyudi na zile takalidi na minyororo ya taasub, kwa kweli wamekuwa wanazungumza wazi sana kuwa haki, alhaqu wa haqu an yuttaba, haki inastahili ndiyo ya kufatwa kwa hali yoyote pasi na kutizama mazingira. Na tunaona Shekhe Jisiani alivyokuwa atakuja kuzungumzia katika nyanja tofauti. Kwa hiyo kiufupi, Shekhe amegusia kuwa kitabu hichi amegawa katika mihwar kama 14 na khatima. Sehemu ya mwanzo atazungumzia masuala ya imani, na sehemu ya pili atazungumzia masala ya taadhimu ya kitabillah na kuipa heshima elimu na mapungufu tuliokuwa nayo na mazoea ambayo si mazuri tunayo kwenye jamii zetu. Vile vile atazungumzia mambo ya ibadati na atazungumzia masala mazima ya talabil ilmi wa nashri, kutafuta elimu. Kwa kama hivi tunavyokaa hapa tunasoma, tunaelimishana. Tutakapoona kuwa tuna mapungufu hatujapafahamu, tutawasiliana na wenzetu wengine ambao Mwenyezi Mungu kawajalia uwezo mzuri wa kutusaidia kwenye haya. Kwa hiyo mimi nitaendelea kutafuta elimu na nyinyi mtaendelea kutafuta elimu, na sote tutakuwa tunafaidika. Na Muislamu atakiwe abakie tu amekaa nyumbani, basi kakaa ovyo, anafungua mambo hayako, hana mbele hana nyuma. Huyu kakaa mtoto wa Kiislamu kafungua katuni, sijui kitu gani, yani muda wake anaupoteza kwenye mambo ambayo kwa kweli sijui siku ya Kiyama atakuwa na jawabu gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakati ni neema kubwa, neema kubwa sana, na mwanadamu ataulizwa wakati wake aliutumia vipi. Sasa tunatakiwa tuchunge sana, tufaidike na wakati wetu. Shekhe vile vile atazungumzia katika masala yanayohusiana na mambo ya kijamii, mambo ya al-usra as-saliha, familia njema ni familia gani. Atazungumzia masuala ya akili, atazungumzia masuala ya maovu na umuhimu wa kuyakataza maovu, na pengine utaratibu wa kheri ambao uliokuwa mzuri wa kukataza maovu, na hatari ya as-sukut fil munkarat, ukawa wewe anil munkarat, unanyamaza kimya kunyamazia maovu. Atazungumzia mambo ya mali, atazungumzia mambo ya libas, atazungumzia tamaduni, atazungumzia vile vile mambo tofauti ya akhlaq katika malezi ya watoto, na atazungumzia masala mazima ya kutubia, kuhusia na kadhalika. Kwa hiyo inshallah tumetanguliza haraka haraka, na huu utangulizo tuliusoma, tulibahatika juzi kidogo katika siku ya Juma ambayo tulikuwa tunatangazia hichi kitabu, tulijaribu kukisoma utangulizi wake. Leo tutaanza na sehemu yake ya mwanzo insha Allah. Darasa yetu itakuwa insha Allah biidhnillah ni siku ya leo na siku ya kesho, baina al-maghribi wal isha, katika wiki insha Allah. Kwa hiyo tuhimizane, mimi ni binadamu, kitokezea wakati nimezongwa zongwa, siache kunihimiza, na sisi wengine tuhimizane, kwa sababu hizi ni jalsa za kheri. Allah tujalie na sisi tufaidike. Watu wanapokusanyika maeneo kama haya wakawa wanasoma kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man inda. Kuna fadhila kubwa sana zinapatikana pale ambapo sisi tunakaa kwenye majlis kama hizi. Wallahi haipaswi Muislamu akapoteza fursa za kubakia msikitini kuelimika. Haitokezei watu wakafanya hivyo illa watashukiwa na utulivu. Nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma, watagubikwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Wa haffatuhumul malaika, malaika watakuja na kuwazunguka. Wa dhakarahumullahu fi man inda, na watatajwa utajo wa kheri, kutajwa katika viumbe waliokuwa bora waliokuweko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wale viumbe waliokuwa mbinguni na maeneo tofauti, Allah subhanahu wa ta'ala anajua mwenyewe. Kwa hiyo Allah jalla jalalu atatutaja utaji wa kheri katika maeneo tofauti, na utapata utukuzo na rehema zake, na mwisho wake wataambiwa qumu maghfuran lakum qad buddilat sayiatikum hasanat.
Simameni hali ya kuwa mmesamehewa. Allah atujalie katika hao, mmebadilishiwa maovu yenu kuwa ni mema. Kwa hiyo kuna fadhila na kheri nyingi sana, tusipoteze. Yani wewe mbali ya kuelimika ambayo ni jambo la wajibu kama tutakavyokuja kuliona huko mbele, lakini vile vile utachuma thawabu nyingi sana kwenye maeneo kama haya au mfano wa haya katika kutafuta elimu. Anazungumzia sehemu ya mwanzo, almihwaru alawwal fima yataallaqu bil imani billah wa tasrifihi alkhalq, jambo zima linalohusu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa yeye ndiyo mwenye kumiliki na kuwaendesha wanadamu na viumbe wote. Allah ndio mwenye kumiliki na kuhodhi na mwenye atasarrufu almutlaq kwa viumbe wake. Hili ni jambo la imani kubwa sana, na bila shaka Sheikh analizungumzia maksudi kuonesha kuwa kuna Waislamu wanajisahau kwenye sehemu hii, wana imani na mapungufu makubwa ambazo ni imani potofu zinazohusiana na sehemu hii. Innal fitra salima hadiya ila Allah falaqil yaftahu aynayhi ala wujudihi wa wujudi kulli makhluqin fi hadha al-kawn al-fasih fayara bi'ayni basiratihi yada Allah ta'ala tusarrifu kulla shay fi hadha al-kawn nashran wa tayyan raf'an wa khafdan ata'an wa man'an. Anasema fitra ya kimaumbile Allah jalla jalalu anahitaji kwenye Qur'an, fitrat Allah allati fatara an-nasa alayha. Allah subhanahu wa ta'ala kimaumbile wanadamu amewapa fitra, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra iliyokuwa safi ya kimaumbile ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kama haitoingiliwa na mashetani wa kidunia wa kila aina, kuanzia baba, mama wasiokuwa na imani na Uislamu wakamharibu mtoto huyo, kama alivyosema fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Wazee ndio wanaomtoa katika ile fitra mtoto. Ikiwa ni watu ambao wanaabudu ng'ombe, basi watamtoa mtoto, atainukia kwa yeye anaabudu ng'ombe na kuamini ng'ombe ndio Mungu. Na haya ndio mambo ya maajabu. Na wengine kuamini masanamu, na hata kama ni sanamu watalishabihisha na Maria, basi watakuwa wanaabudu sanamu, jambo ambalo sio fitra alomwekea Allah subhanahu wa ta'ala kiumbe wake. Hata wasiokuwa na Uislamu ni maajabu ya pekee ya uthibitisho wa haki wa kuonesha kwa mwanadamu fitra anakuwa nayo. Mtu hata kama anaabudu anachokiabudu, iwe ni ng'ombe, iwe ni sanamu, iwe ni lolote lile lisilokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akifikwa pahali na kashikwa kweli kweli, wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ddin, yani akifikwa na kufikwa, amepanda boti, amepanda jahazi, amepanda meli, hata amepanda ndege, ikafika pahali anatikisika kweli kweli, akaona da, sasa maisha roho inatoka. Wallahi kila mmoja anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hatoi mtu hata kama na kiungu chake katika kibegi amekitia, hakitoi kila kakiweka pale akakiabudu kile katu, lakini ataanza kupapatika kuelekea kwenye kibla cha dua, anaelekea ya Rab, ya Rab, anapapatika, yani kumwomba Mungu tusaidie. Anaweza akateleza kwenye kingine, lakini fitra inampeleka pale ambapo palipokuwa ndipo. Kwa hiyo anasema shekhe, ile fitra iliyokuwa imesalimika haijaguswa na kuharibiwa, basi inatosha kumuongoza mwanadamu kumjua Mola wake aliyemuumba. Falaqilu, mwenye akili, yaftahu ainaihi ala wujudi, anafungua macho, anatizama ule ulimwengu anaouona, wa wujudi kulli makhluqin, uwepo wake na uwepo wa viumbe vingine vyote, fi hadha alkauni alfasih, katika huu ulimwengu ambao ni mkubwa sana, mpana usio na kifani. Kila tukitaabika, wataalamu kila wakisogea wanakuta ulimwengu ni kitu kipana mno, hawafiki kuuona mwisho wake, lakini una mwisho wake na una sehemu yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Huu ndio ulimwengu alioumba Allah jalla jalaluhu, una mwanzo na una mwisho. Asiyekuwa na mwanzo wala mwisho ni Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-awwalu wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Fayara bi'aini basiratihi yada Allah ta'ala tusarrifu kulla shay fi hadha al-kawn, kama kwamba anaona mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala unasarifu ule ulimwengu, anaona kama kwamba kuna kitu ambacho kilikokuwa kimehodhi kinafanya vile kinavyotaka. Na hapa umeshabihishwa tashbihi ya kuonesha kuwa hapa anaona nguvu za kimaajabu Nguvu ambazo za kumiliki na kuhodhi zilizokuwa zina saitir. Sio maana yake kuna mkono kwa maana ya mkono, la. Hii ni tashbihi ya balagha ya kuonesha kama kwamba kuna mtu anakamata kitu anapeleka anafanya hivi, yani vile anavyotaka yeye ndivyo anavyofanya. Anaona umiliki uliokamilika wa kupeleka ulimwengu vile anavyotaka muhusika, naye ni Allah jalla jalalu. Fi hadha alkaun nashran wa tayya, yeye ndio anaokunjua, yeye ndio anaikunja. Allah ndio anafanya anavyotaka. Ukipambazukiwa na asubuhi unaona jua linachomoza, kifika magharibi linatua. Ulikuwa kuna mwanga, sasa kunaingia usiku. Afaraitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum. Nani ikiwa nyinyi mtaona kuwa Allah subhanahu wa mtaona huu ulimwengu mwingine Allah subhanahu wa ta'ala akabadilisha kuondosha ule mchana, nani atakayeleta usiku? Kama utajaliwa mchana ni wa kudumu au utajaliwa usiku ni wa kudumu, nani anayeleta pengine akageuza? Man ilahun ghayrullah yatikum bilailin taskununa fihi, man ilahun ghayrullah yatikum bidiya. Kwa upande wa ukiona usiku kama Mwenyezi Mungu atajalia moja kwa moja, nani atakayeleta mwanga? Kama atajalia mchana mtupu moja kwa moja, nani atakayeleta kiza? Kwa hiyo mwanadamu akitizama anaona hata ulimwengu lazima kuna jambo. Rafan wa khafdan, anaona mambo aliyokuwa si ya kawaida, huyu kashuka, huyu kapanda, vitu mabadiliko ya kila aina. Ataan wa man'an, huyu kapewa, huyu kanyimwa. Wajaat sharai'u Allah ta'ala wifqa dalail alfitra, na hata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala zinaendana na fitra na maumbile. La taklifan bima la yutaq, Allah hamkalifishi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hata zile sheria basi zinakwenda na mazingira aliyokuwa nayo. Leo nilikuwa nazungumzia suala la mwezi pale tulikuwa tunazungumza, nikataja nchi inayoitwa Kiribati. Hii ni nchi iko Far East kabisa, baada ya Australia nenda mbele, kutoka China tembea masaa 4. Sisi na wao tofauti yetu ni masaa 9. Sasa hivi hapa sisi ni saa ngapi? Saa 12 na dakika 59, karibu saa 1. Kwa wao ni saa ngapi? Saa 10 alfajiri. Sijui umenifahamu eh? Allah subhanahu wa ta'ala kaleta sheria, wale wanasubiri baada ya saa 1 tu takriban, saa 11 na robo takriban, na dakika 10 sala alfajiri inaingia kwao. Yani sisi hapa sasa hivi saa 10, yani tukifika saa 2 basi wao kule saa 2 na robo sisi tunamaliza kuswalisha, wao ndio wanaswali alfajiri. Baada ya saa 1 au saa 3 sisi tunaelekea kulala, wao wanafanya nini? Wanaelekea kuamka, wanaelekea kazini. Sisi tumefahamiana. Tena ukienda kwa nchi nyingine kama wao na New York, basi wana tofauti ya masaa 16 wao na New York, na kama sikosei wao na Los Angeles naona wana tofauti ya masaa 19 kama sikosei mji huo, basi wana tofauti ya masaa 19. Tazama haya, na Allah subhanahu wa ta'ala kaeka sheria, nikawa nawatolea mfano suala la muandamo wa mwezi. Hivyo watu wale wataambiwa waanze kutafuta huku, waulizie vipi huko Zanzibar mmeuona nyie, vipi wapi mmeuona, au watizame tu na wao mwezi watauona. Sijui tumefahamiana eh? Tukasema kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala inahusu masala haya, likulli ahli baladin ru'yatahum, kila watu wa miji yao, basi Mwenyezi Mungu amewekea wepesi. Hawahitaji teknolojia, hawataki simu hizi za kisasa kabisa kuwa ndio waweze kuona, hawahitaji mitandao, hawahitaji chochote. Wao wanatakiwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Ikizama jua magharibi, na kwa wao linazama mapema kwa masaa 9 kwetu sisi. Wao wanapokuwa saa 12 basi toa masaa 9, sisi tunakuwa karibu saa 3 au saa 3 ndio saa 3 asubuhi, wao ndio jua lishazama kule, watatizama kama upo wameuona faua, hawajawaona wataendelea shughuli zao, watasali magharibi, watasali isha. Baada ya magharibi ndio wanatizama, kwa watasali isha. Baada hapo wataenda kupumzika, kija alfajiri watasali siku ya pili. Ikifika saa 4 asubuhi yetu sisi wataenda tena kuutizama na mwezi watauona tu, hawana haja ya kutaabika. Na miaka nenda miaka rudi, kabla ya kuja hizi teknolojia walikuwa wanafanya Hivyo na Waislamu wapo kule. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo anasema kuwa fitra ya mwanadamu na sheria alizoziweka, ndio maana tumetoa mfano huu kuwa Mwenyezi Mungu kaweka sheria na sheria aliyoiweka inaendana na fitra, musaddiqatan laha fima tashhadu bihi, ile fitra inasadikisha sana kusema hii sheria, sheria ya Allah jalla jalaluhu. Sawa eh? Ni mfano wa maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ilipokuwa inazungumzwa uumbaji wa mwanadamu. Umar bin Khattab inasemekana akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, na akasema Mtume swalla sallam uktubha fa innaha unzilat hakadha, iandike. Huo ndo malizio wa aya, kuwa fitra ya mwanadamu inaona sasa, inatukuza kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika enzi za ujahilia, wakati Mtume swalla sallam analingania Uislamu, waliambiwa wale Makuraishi kwa mujibu wa mazingira yao, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Hivyo hawaangalii hivi vitu. Manake ile fitra ya kimaumbile inatosha kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumbaji. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, hata leo ukimuuliza mtu yoyote, hii mbingu kaumba nani? Waliokuwa wapumbavu wasiokuwa na akili atakwambia nature. Kuna Mungu anaitwa nature. Nature ndio kitu gani? Ndio kiumbe gani? Au ndio muumbaji? Ni kitu adamu hicho hakipo. Nature ndio kitu gani? Kuna kitu kinachoitwa nature. Allahu khaliqu kulli shay, Allah ndiyo muumbaji wa kila kitu. Kwa hiyo fitra ya mwanadamu inaitika na inashuhudia ukweli wa hayo. Nahika bima fil Qur'an al-Karim kitab Allah, bima fil Qur'an al-Karim kitabillahi ta'ala alladhi hafidhahu bi'aini. Achilia mbali kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani hii dunia tu, ulimwengu na kutosha wewe kukufahamisha. Achilia mbali kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa waqau kulla tahrifin wa tabdili, na Mwenyezi Mungu amekihifadhi, amekikinga, hakibadilishwi, hakuna tahrifi aina yote. Fakam tajidu fi tadaifi ayati wa ishraqi bayinatihi ma yaruddu al-uqula az-zaigha ila al-fitrati as-sawiyya. Hivyo kwenye Qur'an aya ngapi utazikuta ukikunjua kunjua sehemu hii kwenye sura hii, hapa na hapa, maeneo tofauti ya kwenye Qur'an, na ukitizama nuru ya ile imani na zile aya zilizoko mumule na ubainifu, unatosha kumrejesha mtu kwenye zile akili zilizopotoka, al-uqulu zaigha, ikazirejesha katika alfitra sawiya. Ndio mfano wa hizi aya tulizozitaja haraka haraka. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-ardi kayfa sutihat wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Hivyo hawatizami nani kafanya haya. Wakiulizwa hawana jawabu zaidi ya Allah jalla jalalu, hawana jawabu zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ukirudi kwenye Qur'an, maeneo mengi sana Allah anamrejesha mwanadamu katika masuala mazima ya kuabudu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye sura al-Baqara, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tizama Allah anavyowalingania watu katika ulimwengu kupitia ile fitra na maumbile aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu. Manake mwanadamu anatakiwa atizame, wewe ni mtoto, wewe ni mjukuu, si kulikuwa kuna baba na kuna babu na kuna baba wa baba wa babu, sawa eh? Na kuna baba wa babu, alafu kuna babu wa baba wa babu. Wewe rejesha tu huko nyuma, wako wapi wote hawa? Allah subhanahu anasema hao nimewaumba mimi na nyinyi nimekuumbeni nyinyi. Mwabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumbeni nyinyi na hao. Yuko mtu anaweza kusimama katika hizi za ujahilia au enzi hizi akasema mie nimezaliwa na huyu, lakini baba yangu babu yangu aliumbwa na mtu fulani. Inawezekana hiyo? Akili inakubali hiyo? Watu walishindana mpaka leo wameshindwa kupata jawabu. Hivyo kuku na yai lipi limekuja mwanzo? Na mpaka kutasimama kiyama huwezi kupata jawabu. Jawabu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba alichokiumba. Kama aliumba kuku au aliumba yai, yeye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aliumba, na baada ya hapo ndiyo pakaendelea maisha mengine, lakini yeye ndiyo mwanzilishi wa kila kitu. Kwa hiyo anasema aya za Qur'ani ukizisoma na ukizitizama zinatosha kuirejesha akili iliyopotoka au akili zilizopotoka na kuzirejesha kwenye mstari. Nasemekana Imam Abi Hanifa, wengine wanasema ni riwaya za watu wengine, lakini ala kuli hal katika kushindana na watu wasioamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alichelewa maksudi katika munakasha au munadhara. Alichelewa maksudi, sio kwa bahati mbaya. Alipofika pale wakamlaumu sana, watu wamekusanyika wengi sana, we shekhe, shekhe gani bwana, we kiongozi, kiongozi gani, we tunatoa ahadi unaenda kinyume na hivi na hivi. Wakalaumu, wakasukuma mijineno michafu michafu. Walipomaliza akasema tasamehe sana, kilichonichelewesha ni kuwa nimeona maajabu makubwa sana, nilikosa usafiri. Sasa ikabidi nilipofika pale nikaona ule mti mara umekatika wenyewe, ukajichonga, ukajitoboa pale, ukajichimba kati na kati, ukajitengenezea, yani kama mpaka kidau kikanyooka, ikawa marekebu safi kabisa ya kupanda. Alafu ukasogea pale pale nilipo, alafu nikapanda, ndio nimekuja hapo. Kwa hiyo nikasame sana, ndio nimechelewa bwana. Ambe wewe una akili au una azimu? Na akili na azimu, hili tatizo nini? Wewe umeona wapi mti unajishuka wenyewe ukakatika? Akasema basi kumbe hii munakasha ndio umemaliza hapo, hatuna haja kuendelea kwingine. Nyie mnashangaa mti na kutengeneza kihori kidogo tu kingarawa. Sasa hii mbingu na ardhi zote hizi hazina Mungu. Fabuhita alladhi kafara aljahidin au jahada, hawa wakanushaji wakawa hawana cha kusema, ikabidi wafunge safari, munadhara umeisha. Ilikuwa kuchelewa ni moja ya tiba yao ya kuwafahamisha ule ujahili wao. Ni mfano wa hoja aliyoitumia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, akawaingiza katika wanaoabudu nyota, wanaoabudu mwezi, wanaoabudu jua, akawapeleka akawapeleka mpaka mwisho wake. Na Mwenyezi Mungu akasema, watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha. Hizo ni hoja zetu tumempa Nabii Ibrahim awashinde hawa watu wake wanaoabudu nyota, wanaoabudu mwezi, wanaoabudu jua, waamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa. Kwa hiyo anasema shekhe kuwa ukienda katika maeneo hayo basi utakuta kuwa aya za Qur'an zinazirudi hizi akili zilizopotoka. Fayubaddidu anha aghshiyata ad-dalali allati hajabatha an idraki alhaqiqa indama malat an fitratiha. Aya za Qur'an, nuru ya Qur'an, ya aya za Qur'an hizi zinaondosha na zinateketeza yale vile vizuizi na mapazia ya upotovu. Yani mwanadamu anaingizwa kwenye upotovu kama anafungwa jicho, linawekwa pazia la kwanza, pazia la pili, pazia la tatu. Unafikiria ataweza kuona kitu huko mbele? Kama la mwanzo alikuwa anaona japo mwanga mwanga, likiwekwa la pili, likiwekwa la tatu, likiwekwa la nne, anaingiziwa tu shetani upotovu juu ya upotovu. Dhulumatun ba'daha fawqa ba'din idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, kama upotovu uliokuwa hauna kifani. Kwa hiyo inaondosha allati hajabata an idraki alhaqiqa, vizuizi hivi ndio vimemzuia mwanadamu asione ile hakika. Indama malat an fitratiha, pale ambapo ameondoshwa katika ile fitra ya kiasili. Fakam min ayatin fi kitabillah tuakidu anna kulla ma yusibu al-insan min sihhatin au saqamin au ghinan au faqrin au rahatin au ta'abin au sa'din au nahsin au iqbalin au idbarin wa kullu ma yatarihi min mautin au haya au quwwa au dhaf fa innama dhalika kullu maraddu ila amri Allah subhanahu wa ta'ala. Sikilizeni uzuri, hapa ndiyo sehemu ya point kwenye hii darsa yenyewe. Tumefahamiana eh? Sheikh darsa anasema, anazungumzia sehemu ya imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye mwenye kumiliki kila kitu, na yeye ndiye mwenye kufanya kila kitu. Yani hakuna chochote kinachotokea katika ulimwengu huu, kama alivyosema Allah jalla jalalu, wama tashauna illa an yasha Allah. Hakuna chochote unachotaka wewe kifanyike, lazima irada alkaunia yake jalla jalalu ipite. Na inapozungumziwa irada kaunia, kuna tofauti na kitu kinachoitwa irada sharia. Kwa Mwenyezi Mungu anataka, yani kaachia kiulimwengu itokee, hiyo ndio maana yake.
Lakini irada sharia maana yake kaamrisha hilo jambo ufanye. Nini mfano? Inawezekana mtu anataka wewe kukufanyia ubaya, sawa eh? Anataka kukufanyia ubaya na kukudhuru kwa njia yote, iwe ni uchawi, iwe ni jambo lolote la kukufanyia. Kama Mwenyezi Mungu hataki litokee lile, litatokea? Naam, alitokee. Naomba msafu. Wama kafara Sulaiman walakinna alladhina kafaru, naam, walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila haruta wa marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawji. Hoja tunayoitaka iko hapa. Uchawi upo, watu wanafanya wanayoyafanya, lakini Allah anasema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Na kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini maana maneno haya? Hawezi kukudhuru mtu kwa jambo lolote ila Allah achie. Mfahamiana? Yaani mtu anaweza akapanga mipango yake, kama Allah hataki likufike lile alikufike. Apange apangue, aruke atue, azikiri hata kitumbo uchi, wanasema hawezi kukudhuru lolote. Sawa? Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka, lililokupata lilikuwa halina njia, Allah kishaliacha likufike tu. Sawa? Kama lina mkono wa mwanadamu Allah kaliacha, kama halina mkono wa mwanadamu Allah kaleta kama ni mtihani kwako, anakupima mwanadamu, ima ulifanya jambo fulani au pengine hukufanya, lakini Mwenyezi Mungu anakupima. Ma asaba min musibatin fabima ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Mara nyingi unaweza kufikwa na mtihani kwa yale uliyotenda, lakini Mwenyezi Mungu anasamehe mengi, na yote ni mitihani. Sasa hoja iko hapa, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hakuna anayeweza kumdhuru mtu yoyote ila Mwenyezi Mungu aachie, aidhinishe, manake aachie, kaacha litokee. Sijui tumefahamiana? Lakini huku kuacha kutokea ndio irada kaunia. Mwenyezi Mungu kwenye ufalme wake hapawezi kutokea jambo ambalo yeye mwenyewe hajaliachia litokee. Sijui tumefahamia? Kama hajaliachia litokee, alitokee. Alirushia mtu, nilikuwa nafungua klipu moja ya kangaro, wallahi nilistaajab sana, nilistaajab sana. Ndio kwanza kitoto kinabebwa na mama mtu, na pale yani walitia aya ya Qur'an kuonesha kuwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu kama kakuhifadhi anakuhifadhi tu. Sijui tumefahamiana eh? Yani mfano labda kwenye surat kama mwisho kwenye surati Yunus kama sikosei, na vile vile kwenye surat Fatir, surat Yunus na surat Fatir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye surat Fatir, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Sitaki nibahatishe ile aya, lakini aya ya pili, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim. Mwenyezi Mungu ndo mmiliki wa kila kitu. Akikufungulia rehma fulani hakuna kuizuia, na Allah subhanahu wa ta'ala akizuia rehma fulani fala mursila lahu min ba'di, hakuna kuileta. Manake Allah subhanahu wa ta'ala huwa almutasarrifu at-tasarruf at-tammi fi mulkihi, yeye ndo anatasarraf kikamilifu katika ufalme wake, anafanya anachotaka, akikiachia kinatokea, hataki kitokea anakizuia. Lakini kuna kutaka kwa kisheria, ndio tulitaja irada kaunia na irada sharia. Kuna kutaka kwa kisheria. Kutaka kwa kisheria ndio lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu kaamrisha.
Lakini nalo vile vile anaweza akaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwanadamu pengine lisikufike wewe. Kaamrisha watu wasaidiane, ufanyiane kheri, lakini pengine kheri ile ikamfika mtu mwingine isikufike wewe. Sawa eh? Lakini jambo la kheri anakuwa Mwenyezi Mungu amelitaka kwa maana ya kuwa ameliamrisha na kuliridhia. Kwa hiyo Shekhe anasema kuna aya ngapi kwenye Qur'ani zinatilia mkazo na kuonesha kuwa jambo lolote mayusibu linsan, linalomfika mwanadamu, ikiwa ni uzima sihatin au saqmin, ikiwa uzima, afya, utajiri, umaskini, raha, tabu, nguvu, furaha, nuksi, kukabiliwa na jambo fulani likakuelekea au jambo fulani likakupa mgongo, wa kullu ma yatari min mauti na uhayat, au jambo lolote, mauti, uhai na kadhalika, nguvu, udhaifu, fa inna dhalika kullu maraddu amri ila Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa alladhi yahabu man yasha wa yahrumu man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala yeye anampa amtakaye na anamnyima amtakaye. Anasema shekhe, lillahi mulku samawati wal ard. Anatoa istidlali ya aya, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. Ufalme wa mbingu na ardhi wote ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, anaumba atakacho. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adhukur. Anaitaka kumpa watoto wa kiume anampa, wa kike anampa. Anaitaka kumpa watoto wa kiume watupu anampa. Au yuzawiju dhukranan wa inatha, anaitaka kumpa watoto wa kiume na kike akawapiganisha, yote anafanya. Wayajalu man yashau aqima. Mwingine anatamani mtoto, anahangaika, mamilioni ya pesa anatoka, lakini anaambiwa wewe hakuna uwezekano. Kuna mwingine kila akimaliza mwaka au kila miezi 10 au 11 analeta mtoto, anashusha tu kama mbirimbi. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya atakavyo. Na pengine huyu anayepewa watoto wengi hata uwezo hana, yeye mwenyewe taabani bin hoi. Na huyu ambaye anatamani watoto ana mamilioni ya mapesa, lakini Allah anasema we hapana, we mmoja tu, we wawili, we watatu. Huyu kapewa 20, 25. We mwenyewe unajiuliza, nakuwaje? Walam yakun innahu alimun qadir. Mwenyezi Mungu ni alim, kila alichokifanya kwa ilmu kubwa sana, na kila alichokifanya ni mweza, hashindi. Pale ambapo amefanya hivi, amefanya kwa kutaka, sio kwa kuwa hapa hawezi, la. Kwa hiyo Sheikh katika sehemu hii ya mlango huu anazungumzia, anataka sisi tuzidi kujenga imani ya kuwa Muislamu unatakiwa uamini kila kilichokuwa duniani basi hakiwezi kutoka katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio mmiliki wa kila kitu. Walam yakun ma qaddarahu Allahu lahu min khairin an yukhti'ahu au katabahu alayhi min sharrin an yajnubahu. Anasema haiwezekani kutokea hata siku moja jambo ambalo la kheri Allah alilosema likufike lisikufike, au la shari Allah kaachia likupate lisikupate, haiwezekani. Sawa eh? Anarudi kwenye zile aya tulizoziashiria kidogo, alhamdulillah, ndio zile zile tulizoziona. Anasema wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, ukifikwa na shida na madhara yote hakuna kuondosha na kuondoshea hilo ila nani? Allah jalla jalal. Usianze kukimbilia kwa waganga wakusaidie nini? Kimbilie Allah jalla jalal. Fafirru ila Allah. Wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukifikwa na jambo lolote la khairi, basi Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Hii sura Al-An'am aya ya 17. Anatuendelea kwenye sura Yunus tutaka kuitaja, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah akikugusa kidogo na madhara hakuna kuondosha zaidi yake. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli, akitaka khairi fulani ikufike hakuna kuzuia. Yusibu bihi man yashau min ibadi wa huwa al-ghafuru ar-rahim. Mwenyezi Mungu anampa mtakaye, anafikisha analotaka lifike kwa anapopataka na kwa mja amtakaye. Yeye Mwenyezi Mungu ni ghafurun na ni rahim. Waqad wajjaha Allahu ibada ila i'tiqad wa ilan anna kulla musibatin talimmu bihim fa innama hiya bihasabi ma kataba Allahu ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'an tutamke wazi kabisa Kuwa kila kinachotufika sisi basi Allah subhanahu wa ta'ala kaachia kitokee. Kul, sema, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakiwezi kutufika chochote ila alichotuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa maulana, yeye ndio msimamizi wetu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, waliokuwa wana imani kweli, waumini wa kweli wategemee kwa Mwenyezi Mungu, si kwengine kokote. Kutanguliza hii jar wa majrur wa ala Allah ni kulazimisha kuwa ni kwake yeye tu, si kwengine kokote. Yufidu alhasr. Wa ala Allahi, na kwake yeye jalla jalalu, si kwengine kokote. Falyatawakkalul mu'minun, waliokuwa wana imani kweli wategemee huko. Usiwe wewe umefikwa na jambo lolote, itakuwa bwana huyu, itakuwa mganga, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Wewe utakuwa unapoteza imani yako, unaishi kwenye mazingira ambayo wewe huna imani bila kujijua. Na ndio maana Sheikh mlango huu kauweka mwanzo kabisa, wa anna kulla ata'in au hirmanin fa innama huwa bi amri llahi ta'ala. Ndio ile aya tuliyosoma. Ukipewa ukatunukiwa lolote au ukinyimwa chochote, usisikitike. Allah subhanahu wa ta'ala kataka hivyo. Kwa hiyo anakupima. Ukipewa ni mtihani, ukinyimwa ni mtihani. Sema shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, mali ni mtihani, ufakiri ni mtihani, watoto ni mtihani, mzee pia ni mtihani, mke ni mtihani, na mume nayo ni mtihani. Kwa hiyo hii ni mitihani unapita wewe mwanadamu. Afya ni mtihani na maradhi vile vile ni mtihani. Usione aliyepewa maradhi tu ndio amepewa mtihani, na wewe uliyepewa uzima na afya ni mtihani. Aliyepewa akili ni mtihani, na aliyepewa wazimu ni mtihani. Wangapi wanapimwa kupitia watoto wao au ndugu zao au jamaa zao waliopewa maradhi ya upunguani wa akili. Ni mtihani na ni sehemu ya kukuzindua wewe mwanadamu, ukajua kuwa wewe kumbe uko kwenye neema kubwa sana. Ungekuwa sasa hivi pengine umekaa majalalani unaokota hichi na kile, unakula uchafu tu. Allah kakupa akili, mtihani huo, neema hiyo Mwenyezi Mungu anakupima. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, utakuja kuulizwa na neema ulizopewa. Anasema Allah jalla jalalu, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah akikunjua, akifungua rehema yake, basi hakuna kuzuia. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim. Anamalizia hapo shekhe, ndio maana tukasema tutizame lile la haki linalozungumzwa. Kaanza istidlali ya mwanzo kabisa, katumia aya za Allah jalla jalalu, katueleza maneno na kutufahamisha, ikisha anatumia aya za Allah jalla jalalu kuonesha kuwa mwanadamu anapimwa na amewekewa misingi mikuu ya dini, anafaa, anatakiwa aisome, aifahamu na aifanyie kazi. Wajaat sunnatu nabii sallallahu alaihi wasallam muakkida, sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja muakkidatun ma tuhihi alfitr az-zakiyya. Fitra, yani sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kutilia mkazo yale maelekezo na maoni sahihi yanayotoka katika fitra ya kimaumbile iliyotakasika, azzakia, iliyokuwa takasifu. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Watadullu alayhi alqulu salima, na akili zilizokuwa zimesalimika hazijaharibiwa, zinakwenda huko huko, hazitoki nje. Watusaddiqu nususul kitabi alaziz, hadithi inakuja inatiliwa na kusadikishwa na Qur'an. Uwezi ukaona hadithi inapingana na Qur'an, hiyo itakuwa ina mashaka katika usahihi wake, hata kama kaipokea nani. Inapaswa ipimo vipimo hivyo sahihi. Na ndio maana wanazuoni wakati mwingine, bali hii ni kaida, alhadithu shadh, wakati mwingine inakuwa ni hadithi inaonekana sahihi kabisa, kwa sababu wanatoa taarifa, wanasema mukhalafatu thiqa liman huwa awthaq minhu. Hadithi kapokea mtu aliyekuwa thika mwaminifu, lakini kuna mwingine awthaq minhu, na yeye kapokea maandiko kinyume na yake yeye, na usimulizi wa hadithi ndiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo ataambiwa hii bwana, wewe madamu umekhalif liman huwa awthaq minhu, hii riwaya iweke pembeni. Riwaya mukhalifa lima huwa awthaq minhu inawekwa pembeni. Je, ikiwa hiyo riwaya Inakhalifiana na an-nusus al-qati'a, inakhalifiana na matamshi ya Qur'an kitukufu yaliyokuwa ya wazi ya mkato kabisa. Faqad wajjaha an-nabi sallallahu alayhi wasallam khitabahu tarbawi al-azim ila ibn ammihi habri al-umma wa turjuman al-Quran Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamlea mtoto wa ami yake habrul umma Abdullah ibn Abbas. Tunafahamu kwa sahaba, katika sahaba mtukufu sana miongoni mwa sahaba watukufu basi Abdullah ibn Abbas, na ameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma allimhu at-ta'wil wal hikma. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amwelimishe at-ta'wil, kuifahamu Qur'an, na hakuna aliyekuwa akiifahamu Qur'an kama Abdullah ibn Abbas, kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepata daraja kubwa, na yeye anaitwa habrul umma, sio hibru. Maana hibri ni, na ufahamie hibri ni wino. Huyu ni habrul umma, mwanachuoni alim, mwanachuoni wa umma, amepewa heshima hii. Indama kana ghulaman yafian, alipokuwa kijana mbichi kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana, mimi nakuelimisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ewe kijana, mimi nakuelimisha maneno yazingatie. Muhifadhi Mwenyezi Mungu, muhifadhi Mwenyezi Mungu, hifadhi maamrisho yake, chunga makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekeleza lile ambalo Allah anakuamrisha na anakuelekeza. Hapo utakuwa umemuhifadhi Mwenyezi Mungu. Yahfadhka, Allah atakuhifadhi. Ni mfano, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ihfadhillah yahfadhka, ihfadhillah tajidu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuta nusra yake au utamkuta kila unapoelekea. Maanake kila utakapoelekea kwenye kila lako, nusra ya Mwenyezi Mungu utaikuta iko na wewe. Wengine wanatoa tafsiri za maajabu, tajidu tujahaka, maanake utamkuta huko Mwenyezi Mungu. Hapa ni maashirio ya kuwa ni mfano, in tansurullaha yansurkum, ihfadhillah yahfadhka, ihfadhillah tajidu tujahaka. Muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila unapoelekea, kila ambapo wewe unakimbilia, basi utakuta nusra ya Mwenyezi Mungu iko na wewe, hifadhi ya Mwenyezi Mungu iko na wewe, inaya ya Mwenyezi Mungu iko na wewe. Wa idha sa'alta fas'alillah, usipate tabu ukiomba muombe Allah jalla jalal. Je, maanake kama una shida, hali mbaya nyumbani, basi na ndugu yako anaweza akakukopesha pesa kidogo, au ukienda dukani usimuombe? Hajakusudiwa hivyo. Lakini wa kumtegemea mwanzo kabla ya chochote ni nani? Allah jalla jalal. Ya Rabbi, nakwenda kwa mja wako huyu anisaidie kunikopesha, ya Rabbi, mpe moyo wa imani. Kwa hiyo wewe kwanza ushamwelekea nani? Allah jalla jalal, kwa sababu kuna jambo ambalo halimiliki mwanadamu, nayo at-tawfiq ila alkhairat, kuwafikishwa mtu kufanya mambo ya kheri, anayemiliki ni nani? Allah jalla jalal. Kwa hiyo unamuelekea Allah jalla jalalu kwanza. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada elekea kwake Allah jalla jalalu kabla ya chochote. Yale yanayomhusu yeye hana mwingine, mwelekea Allah, hakuna kwingine kumwelekea. Ikiwa kuna mengine ambayo Mwenyezi Mungu iko nafasi na sehemu amempa mja mwanadamu, mwelekee Allah, naomba taufiki. Hata unapokula ile dawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tadawau fa inna Allah lam yunzil da'an illa wa anzal lahu dawa, jitibuni, Allah hakushusha maradhi ila ameshusha vile vile na dawa yake. Kwa hiyo hata unakula ile dawa, ya Rabbi jalia shifa kwenye hii dawa, ya Rabbi anta shafi, wewe ndiye mponeshaji. Hizi ni asbabu, lakini mponeshaji na mwenye kumiliki haya ni nani? Ni Allah jalla jalalu. Wangapi wanakula dawa na wana madaktari wa kiulimwengu, wa kimataifa, wanawasaidia kitu. Ikishakufika pahali ambapo Mwenyezi Mungu kishasema hapa basi dawa inasaidia, daktari anasaidia, hakuna kitu shekh. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Tambua hata dunia nzima, umma mzima, kama utakusanyika ukusaidie wewe kwenye jambo na Mwenyezi Mungu kishasema hili lisikufike, alikufikisha, hupati wala hutofaidika, watasumbuka tu. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Na kama watakula njama hasa bana, huyu mtu lazima tumdhuru, basi hawezi kufanyia ila jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaliandika ili likufike. Rufi'atil aqlam, tambua ewe kijana, haya ninayokueleza, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Mwenyezi Mungu kwenye ulimwengu huu amekadiria kila kitu na kalamu zimeinuliwa. Kwa hiyo maelezo nayoelezwa yana mazingatio makubwa sana. Wajaffati suhuf, kadari ya Mwenyezi Mungu imepita na sahifa zimeshakauka. Kwa maana ya kuwa mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kumtegemea zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye wa kuelekewa katika kila jambo ambalo mwanadamu anataka kulifanya. Anataka msaada, anataka kuomba kitu, elekea kwa Allah Jalla Jalalu. Wajaa bilafdhi ya ghulam, imekuja kwa tamko la kusema ewe kijana, au ya ghulaim, ewe kijijana changu, ya ghulaim, ewe kijijana kidogo. Ala uallimuka kalimat yanfauka Allahu bihinna, je, nikwambie maneno ambayo kwayo kama utayazingatia na kuyafanyia kazi Mwenyezi Mungu atakupa manufaa kupitia maneno hayo. Fakultu bala. Kwa hiyo inaonekana riwaya zimekuja, moja kamwambia ya ghulam inni uallimuka kalimati, riwaya nyingine nasema alimtia shauku, shawaqahu awalan qabla kulli shay, alimtia hamu kwanza, ewe kijana, nikwambie maneno ambayo yatakusaidia. Akamwambia bala, niambie, nataka bwana. Na hapa ndio wanazuoni wanasema katika taaluma za ualimu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndo mstari wa mbele. Usione zile unasoma kwenye mambo ya education ukaambiwa hivi, sijui kuna misingi, kuna hivi, kuna principles za hii, au ukaona labda yote wamekoti kwenye utawala wa Kiislamu uliokaa miaka na miaka wakayaiba, alafu akasema ni yao wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni ana asalib za tashwiq, nazo zimo nyingi sana katika Qur'an. Wajaa bilafdhi ya ghulam ya ghulaim au ya ghulaim ala uallimuka kalimati yanfauka Allah bin qala bala qala ihfadhillah yahfadhka ihfadhillah tajidu amamaka ta'arraf ila Allah fi raha, mjue Mola wako unapokuwa katika raha na utulivu na khairi na neema, basi usimsahau Mola wako. Yaarifuka fi shida, Allah atakupa nusra na khairi katika wakati wa shida. Mwenyezi Mungu ni shakuru. Atakapokuona kuwa wewe ulipokuwa una kheri na neema ulikuwa mbele kwenye mambo ya khairat, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala utakapofikwa na mitihani, Allah Jalla Jalalu atakuwa ni wa mbele kuliko umbele wako wewe. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an wa man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an. Ihfadhillah tajidu amamaka ta'arraf ila Allah fi ar-rakha'i ya'rifka fi shidda wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah qad jaffa al-qalamu bima huwa ka'in. Kalamu kwa yote atakayotokea imeshakauka. Na hapa panawapa watu mashaka sana. Haki anasema sasa kama kila kitu kalamu ishakauka na kila nitakachokifanya kama kufanya jambo baya fulani ndio ishaandikiwa menseni msikitini, hivyo kweli mimi ninaweza kwenda msikitini? Ni mtu anachanganya baina ya khiari aliyopewa na Mwenyezi Mungu na baina ya ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekupa uhuru, hivyo wewe unauliza sasa, kama Mwenyezi Mungu shaniandikia nsende msikitini sasa hivi, inawezekana mie nikaweza kuvunja yale ambayo Mwenyezi Mungu kaandika? Huwezi kuvunja, lakini wewe unajua kwa Mwenyezi Mungu kaandika hicho, twende msikitini. Wewe twende msikitini.
Alafu tuone kama Mwenyezi Mungu akuandikia kinyume tutaona. Lakini twende msikitini. Ah bwana, mimi nitakwenda bwana siku yote bwana, nitakaloandikiwa. Shekhe, kuandikiwa ni kitu chengine na kutenzwa nguvu ni kitu chengine. Kuna kitu kuandikiwa kwa maana ya kuwa wewe umetenzwa nguvu, hakuna kitu hicho. Yaani hakuna mtu ameandikiwa kitu kwa maana ametenzwa nguvu, hakuna. Sijui mmenifahamu? Lakini kuandikiwa maana yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika kwa kutokana na ilmu yake. Ilmu ya Mwenyezi Mungu imekamilika. Siku zote watu wapa mfano kuwa sisi sote, kiwemo mie, wewe na kila unayemjua katika ulimwengu huu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni filamu iliyokuwa ishachezwa, kwa lugha nyepesi ili mfahamu. Maisha yangu mimi na maisha yako wewe, kabla hujazaliwa mpaka unazaliwa mpaka kufa, mbele ya ilmu ya Mwenyezi Mungu wewe ni filamu iliyokuwa ishachezwa, ishaonekana mwanzo mwisho. Kwa hiyo kama wewe ni filamu iliyokuwa ishachezwa mwanzo mwisho, kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaijua haijui? Anaijua mwanzo mpaka mwisho, haijui? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaandika yale yote, huyu atafanya 1, 2, 3, siku hii, siku hii, siku hii, siku hii, na siku ya mauti yake nimemwandikia hii, atafika hapa atakuwa anafanya hili hili. Hichi alichokiandika Mwenyezi Mungu kitaenda kinyume? Hakiendi kinyume, kwa sababu Mwenyezi Mungu bikulli shay'in alim. Sawa? Je, kuandika huku amekutenza wewe nguvu? Ndio hutolea walillahi mathalul a'la, tunatolea mfano mwingine unaofanana na hivyo. Hivyo leo kama shekhe umetizama mchezo wa Hamza vita vile, umetizama ule mchezo vile uvotiwa mpaka mwisho, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka ukahifadhi. Sawa? Alafu kabla sekunde kadhaa kaja mwenzio uko pembeni, wewe ndio unataka kujionyesha kwa ule mchezo unaujua uzuri kabisa, na kweli unaujua, ushauona mpaka umeuhifadhi. Ukamwambia yule pale atatokezea mtu sasa hivi, ngoja sasa hivi atatokezea mtu atampiga panga hapa, kichwa kitaenda mpaka kule, atatokezea. Wewe ndio ulomtuma, wewe ndio ulompa ule upanga, sijui mmenifahamu? Wewe ndio ulomtuma, Sheikh, wewe ndio ulompa upanga. Wewe nini unachofanya pale? Umetoa ilmu. Wewe ule mchezo ushauona mwanzo mwisho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kujua yale utakayotenda wewe na yayote atakayotokea ulimwenguni, hajamteza mtu hata mmoja. Viko vitu umetezwa, lakini sio matendo yako. Sawa? Yuko mtu anaweza akachagua mimi nazaliwa mwanamume au mwanamke, hili umetezwa. Sisi tumefahamiana eh? Yuko mtu anaweza akachagua azaliwe katika siku fulani. Na yote ambayo wewe umetenzwa Mwenyezi Mungu hakuulizi. Hatakuuliza kwa nini wewe mweusi, kwa nini wewe mweupe, sawa eh? Kwa nini wewe mrefu, sisi tumefahamiana? Kwa nini wewe mfupi, kwa nini wewe sauti yako iko hivi, kwa nini wewe vitu vilivyokuwa nje ya uwezo wako ulivyotenzwa hivi havibadiliki wala utaulizwa. Lakini wewe mwanadamu uko huru katika kutasarrafu katika matendo yako, na Mwenyezi Mungu kupitia matendo yako ima atakuadhibu, ima atakupa kheri. Man amila salihan falinafsi wa man asaa faalaiha. Tuimalizie hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema jaffa alqalamu bima huwa kain, kalamu imekauka, yale yote yanotokea imekauka. Allah kishaandika kila kitu, kaamrisha kila kitu kiandike. Falau anna alkhalqa kulluhum jami'an aradu an yanfa'uka bi shay'in lam yaktubhu Allahu alayk. Kwa hiyo tambua kama kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu keshaandika hilo lisikufike, yani kaandika hili halimtokei huyu, huyu atamfanyia hivi, lakini alimpati, alikupati Sheikh. Lam yaqdiru alayhi, hawawezi. Wa in aradu an yadurruka bi shay'in lam yaktubu Allahu alayka lam yaqduru alayhi. Na vile vile kinyume chake, ikiwa manufaa hawawezi madamu Mwenyezi Mungu hajakuandikia. Ikiwa ni shari basi hawawezi, na alichoandika kikupate cha kheri kitakupata, na kama cha shari kikupate kitakupata. Wa'lam anna fi sabri ala ma takra khairan kathira. Kwa hiyo ukifikwa na lolote lile, kuwa na subra tu.
Sema bwana, huu ndo mtihani Allah kishaniandikia, inshallah inawezekana matendo yangu amenifikisha hapa. Unajisemea na nafsi yako, kwa hiyo ya Rabbi, kama ni hivyo nisamehe mja wako, nipe subra, niokoe na mtihani huu. Wadhkur abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Nabii Ayub, watajie kisa cha Nabii Ayub alipofikwa na kufikwa, inasemekana miaka 18 yuko kwenye maradhi mabaya sana. Inasemekana funza hawakubakisha sehemu kwenye mwili wake hawajamdhuru, mpaka mwili mzima kila pale anatoka funza. Ya Rabbi, nihifadhie huu ulimi angalau nikutaje ya Rabbi. Alipofika pahali kapoteza kila kitu, kila kitu kapoteza. Kapoteza wanawe, kapoteza wake zake, kabakia mke huyu mmoja. Lakini Allah alipoitika, wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahu ma'ahum rahmatan min indina. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumrejeshea akamrejeshea kila kitu. Kwa hiyo anaendelea Sheikh anasema, wa in aradu an yadurruka bi shay'in lam yadurruk illa bi shay'in na bi shay'in lam yaktubu Allahu alayk lam yaqdiru alayk wa'lam anna fi as-sabri ala ma takra khairan kathira. Ukisubiri kwa mitihani uliofikwa utapata khairi nyingi sana. Allah atujalie wenye subra kwenye mitihani iliyotufika. Wa anna an-nasra ma'a as-sabr, siku zote nusra inafuatana na subra. Kila ukiwa na subra basi nusra Mwenyezi Mungu inakuja. Wa anna al-faraja ma'a al-karb, faraja inakuja pale ambapo pana shida. Wa anna ma'al usri yusra, pale popote penye shida na uzito basi na wepesi Allah upo mbele yako. Wakitushangaa tulivyokuwa gerezani, tulikuwa tuna maneno ya kishujaa mfano haya, na haya ni kupitia Qur'an. Tuwafika pale bwana, sie kutoka tutatoka. Allah siku atakayotujalia kutoka tutatoka, hamna kutuzuia. Mtatutoa nyie kwa nguvu na mijineno michafu mtatusukumizia, au maneno mazuri. Si hatuna wasiwasi. Lini hatujui, wakati gani, shani ya Mwenyezi Mungu. Allah alitupa imani kubwa sana, Allah atuongezee kila la kheri. Kwa hiyo sehemu hii tulianza leo, Shekhe anatuambia kuwa kwenye suala hili la imani na katika kutasarrafu kwenye ulimwengu, tunapaswa tuamini kuwa mmiliki wa ulimwengu ni nani? Allah Jalla Jalaluhu. Na mtu akifikwa na jambo lolote la kheri, la shida, la tabu, maradhi, afya, uzima, neema, nikma, chochote kinachofika, basi Allah kaacha atokee hayo. Mshukuru Allah kwenye kheri na kuwa na subra kwenye shari. Wa kumkimbilia ni nani? Allah Jalla Jalaluhu. Anaendelea na sehemu hii shekhe, lakini muda umeshamaliza takriban kwa muda wa darasa tuliokusudia, kwa sababu tushakwenda kwa muda wa saa moja. Anatarajia wakati wa sala utakuwa ushafika, wakati wa adhana utakuwa ushafika. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Tunakumbushia inshallah darasa yetu iko leo na kesho inshallah baina al-maghrib na al-isha. Kwa upande wa hapa Fuoni itakuwepo siku hizo inshallah, leo na kesho maghrib mpaka isha inshallah. Tujihimu, Allah atatupa khairi kubwa na atatufungulia milango ya futuhu za khairi inshallah, ili kuweza kuelimika na kunufaika inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Inshallah baada ya kuadhini, kama mtu ana swala moja mawili kwenye haya inshallah tutauliza inshallah. Kuadhini. Kapozo. Ana swala inshallah aulize. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.